Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yangu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani Masharifu Ramadhani. Hapa nataka nielezee baadhi ya pete ambazo hizi ambazo nimeziweka hapa mbele. Kuna hii pete ambayo ni ya damu ya mzee, na pia kuna pete ambayo ni ya rangi ya kijivu, rangi ya bahari hiyo, sawa. Na pia kuna pete ambayo ni nyeusi. Kwa hiyo nataka nielezee baadhi ya hizi pete namna yake, sawa. Pete ni pete ambazo zina nguvu, na pia pete ni kitu ambacho kinaleta mshikamano na nyota, sawa. Kwa hiyo unapokuwa umepata pete, kumbuka kuwa zinakwenda kuungana pamoja na nyota yako. Kwa hiyo nyota yako inakuwa iko imara zaidi. Mfano ulikuwa ukifanya kazi lakini unapata sulba na mitihani hapa na pale. Kwa hiyo kisha pata pete, lakini hiyo imefanyiwa kisomo, imetengenezwa vizuri, basi hakika maisha yako yatakuwa mazuri, tena yatakuwa mazuri mno. Ndio maana nimekuonyesha hizo pete ambazo ni ya damu ya mzee na hii ya rangi ya bahari, rangi ya kijivu pamoja na nyeusi. Pete nyeusi ni pete ambayo inawakilisha katika masuala ya maungano ya nafsi. Nafsi ni wale watu waliotangulia tu ambao tunaita mizimu sasa. Wale waliotangulia ndo tunaita mizimu, kwa sababu unaambiwa aliyekufa huwa anabadilika kuwa ni kiumbe kingine. Kwa hiyo hiyo tunaita mizimu, ambayo ni nafsi za watu waliopita. Kwa hiyo pete hii huwa inatawaliwa sana na ufalme ya nafsi za watu waliotangulia mbele za haki, sawa. Na pete ambayo ni hii ya rangi ya bahari na kijivu ni pete ambayo inatawaliwa na jini ambayo tunaita jini bahari, sawa. Jini bahari. Jini bahari ni unaweza kuwa ni tofauti, kwa sababu kuna jini bahari ambayo yeye ni kama kipofu haoni. Yani unaweza kukuta mtu ana nani hiyo afu anapesha pesha, yani kwamba anani. Alafu tena pia kuna Maimuna pia yuko katika upande wa baharini. Saa nyingine mwingine yuko juu, ila.